Tuna wajibu wa kujipongeza kwa mafanikio makubwa ambayo nchi yetu imeyafikia katika nyanja zote za maendeleo, kisiasa, kiuchumi na kijamii. Katika kipindi hiki cha miaka 60, Tanzania imeendelea kubaki katika historia ya mfano bora wa kudumisha muungano barani Afrika na duniani kote. Muungano wetu umeipa heshima kubwa nchi yetu katika jumuiya ya kimataifa. Hali hii imetokana na msingi thabiti wa umoja, amani na mshikamano iliyoasisiwa na viongozi wetu wa asisi, hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu Mzee Abedi Amani Karume pamoja na viongozi wenzao waasisi wa Muungano. Aidha, dhamira ya dhati ya viongozi wetu wakuu walioshika nyadhifa na uongozi kwa awamu mbalimbali za serikali ya Zanzibar na ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuendeleza maono hayo ya waasisi wa taifa kumetuwezesha kupata mafanikio tuliyoyafikia katika kudumisha na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimeendelea kuchukua hatua madhubuti za kuzitafutia ufumbuzi changamoto zote zinazojitokeza katika utekelezaji wa masuala ya muungano. Kwa nyakati mbalimbali, juhudi zimekuwa zikichukuliwa na serikali zote mbili ambazo ni pamoja na kuundwa tume na kamati kwa ajili ya kushughulikia hoja za muungano. Asante. Miongoni mwa tume na kamati hizo ni pamoja na kamati ya pamoja ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kushughulikia masuala ya muungano iliyoundwa mwaka 2006. Kuanzia mwaka 2006 hadi mwaka huu wa 2024, hoja 25 zimepokelewa na kujadiliwa, ambapo kati ya hoja hizo hoja 22 zimepatiwa ufumbuzi na kuondolewa kwenye orodha ya hoja za muungano.
Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana wewe Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, lakini pia nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo mnaendelea kutuongoza kwenye nchi yetu ya Tanzania, lakini kwa namna ambavyo mnatupa miongozo ya kusimamia muungano wetu. Mheshimiwa Rais, hili ni jambo lisilofichika. Mheshimiwa Jafo ameeleza namna gani katika kipindi cha awamu ya 8 ya serikali unayoiongoza na kipindi cha awamu ya 6 cha serikali anayoiongoza Daktari Samia Suluhu Hassan tulivyoharakisha kusimamia kwa ukaribu kabisa kutatua changamoto nyingi za muungano. Mheshimiwa, haikuwa rahisi sana, lakini ni kazi ambayo mlitupa na kila wakati mlikuwa mnatupa miongozo, mimi pamoja na wenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kila tunaporudi kwenye vikao tunaleta mrejesho, mnatupa maelekezo ya hatua ya kufanya kwa ajili ya maslahi ya wananchi. Mheshimiwa, nichukue nafasi hii kukupongezeni sana na naomba wananchi tuwapigie makofi sana viongozi wetu hawa.
Yetu kwa kudodoa tu, tunakumbuka tarehe 22 mwezi Aprili kazi hii ilipoanza, hasa viongozi wetu wakuu marehemu Mwalimu hayati Karume, marehemu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Sheikh Karume walipokuwa na fikra hizo pana, na mwisho wa siku ni kwamba wakaamua kusaini hati ya makubaliano. Hili jambo ni kubwa sana, na jambo hili nilikumbuka, nakumbuka hata wakati wa bunge la katiba, kakaangu pale Hamza anakumbuka, tulikuwa pamoja katika bunge la katiba, shughuli ilikuwa mbele, hasa katika swala zima la hati ya muungano. Tushukuru viongozi wetu hawa walisaini hati ya muungano, lakini jambo hilo lilienda sambamba. Ilipofika tarehe 25 mwezi Aprili mwaka 1964, vyombo vyetu vinaosimamia swala zima la kutunga sheria, wakati ule Baraza la Mapinduzi na bunge lililokuwa kipindi kile Bunge la Tanganyika, waliridhia swala zima makubaliano ya muungano wetu huu. Kwa hiyo safari ilikuwa njema sana.
67 baada ya hati za muungano kuwa zimepitishwa na Baraza la Mapinduzi pamoja na Bunge la Tanganyika na kutengeneza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Zanzibar na Tanganyika.
Kwa picha hii Mheshimiwa Rais imepigwa tarehe 27 Aprili mwaka 1993. Lakini Mheshimiwa Rais, pia ofisi yetu inashughulika na masuala ya mazingira. Tunaanza kutangaza biashara ya carbon, na kama unavyoona picha ya kushoto tunaangalia Tanzania kijani kwenda katika biashara ya carbon na ndio jezi yetu mpya.
Karibu Mheshimiwa Rais. Karibu katika banda la BLRC, Baraza la Udhibiti wa Mfumo wa Utoaji Leseni. Baraza hili limeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 13 mwaka 2013, lakini lengo kubwa.
Na kuzitunza ili zisichakae mapema kwa ajili ya kupunguza serikali gharama ya kuchapisha noti mpya mara kwa mara. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, Benki Kuu ya Tanzania inatumia fursa hii kuhamasisha wananchi kuhusu fursa mbalimbali ambazo ziko kwenye sekta ya pesa ili waweze kushiriki kwenye fursa hizo kwa ajili ya kujiongezea kipato na kupunguza umaskini.
Na mifugo, ambapo tuna mayai kwa leo, pana mchele ambao tuna makambi yetu pamoja na mapapai na ndizi kiasi fulani. Fuatia Mheshimiwa, ni eneo la viwanda vyetu vya fanya, ambapo hapa pana vitu mbalimbali, vigoda, kuna dressing, makabati pamoja na madawati ya skuli pamoja na baadhi ya vifaa vingine vya kutumia nyumbani kama mbuzi na vitu vidogo vidogo.
Nabile kwene kwa mkekete kuswali jamaa. Nabile kwene kwa mkekete kuswali. Msikiti wa Samia wa Kongwe.